na kuyapima usahihi wake. Lakini kanisa la leo tunapokea mafundisho ya namna nyingine, mafundisho ya kigeni. Nimekumbuka kisa cha profesa anaitwa Howard Osgood. Ni kisa kinachosisimua. Kisa hiki amekiandika mtu mmoja anaitwa Ruben Torrey. Profesa Osgood katika karne ile ambayo watu walizungumza juu ya higher criticism, wa theolojia wanaelewa biblical criticism, ambako watu walikuwa wanatafuta usahihi wa maandiko. Na profesa akasimama mbele ya darasa akasoma sentensi fulani. Kulikuwa na njaa kubwa sana ya hicho kinachoitwa higher criticism au biblical criticism, kuangalia usahihi wa maandiko kibibilia, kihistoria, sorry. Profesa akasoma sentensi, alafu akawauliza wanafunzi wake, mnaionaje? Inawakilisha higher criticism? Inawakilisha dhana ya biblical criticism? Darasa wakasema kwa hakika. Alafu profesa akalishangaza darasa, akawaambia hiyo sentensi nimeisoma kwenye kitabu cha Thomas Paine, ambaye alijulikana kama mwanafalsafa aliyeandika kwa kina kuupinga Ukristo. Imagine, kwa sababu walikuwa na njaa ya higher criticism, akachukua sentensi kutoka kwenye kitabu cha Thomas Paine aliyeandika sana kinyume na Ukristo. Alipowasomea wakamwambia kwa hakika hiyo inawakilisha biblical criticism. Akalishangaza darasa kwa kuambia nimesoma sentensi hiyo kutoka kwa mpagani. Kwa nini nimeleta hicho kisa? Ninaona sana kwamba pengine tuko kwenye kipindi kama hicho, kwenye hicho kipindi cha Age of Reason, Age of Enlightenment. Watu walikuwa na njaa sana ya kupima usahihi kihistoria, kiasi ya kwamba walivukia upande wa pili. Na sisi hatuko kwenye age of reason, hatuko kwenye age of enlightenment, tuko kwenye age ya kutafuta higher revelation. And in the process tumerukia kwenye cults, tumerukia kwenye spiritism. Femi Adeleye anasema ni vigumu sasa hivi mstari kati ya spiritism na spirituality umekuwa mwembamba sana, kiasi ya kwamba mtu akileta mawazo kutoka kwenye cults, sisi tunaya embrace kwa sababu tunadhani ni higher revelation. Kwa hawa walikuwa wanatafuta usahihi kihistoria. Sisi katika kutafuta ufunuo mkubwa tumeazima vitu kwenye cults, imani zisizopatana na Ukristo, na tunavikumbatia kwa sababu tuna njaa ya ufunuo mkubwa.